Tulipana mfano wa barabara. Kuko vijana wako pale hawana chochote, lakini walipewa mamlaka. Gari zote ziko kumstari kwa sababu ya wenye mamlaka. Mwenye iko na mamlaka haiombe awe na kimo kabambi, akuwa alisoma wala akusoma, isikusumbue. Kama tu alipewa mamlaka, jitie kumstari, kwa sababu hiyo mamlaka ndio itaweza kukumaliza, na hiyo mamlaka ndio inaweza kufanya maisha yako iharibike. Na tuliongea kuhusu Hamani. Hamani ni mtu ambaye alipewa mamlaka na mfalme Ahasuero, na kila alipoingia watu walimpigia magoti, kila alipoingia watu walimsujudia. Lakini kuna mtu aliitwa Mordekai, alijua hata kama huyu alipewa mamlaka, ni mamlaka ya dunia itaisha. Sisi Waebrania tutaabudu Mungu wa Israeli. Na Hamani akipita alisikia roho inamuumiza kuona Mordekai hakumwabudu. Kitu gani Hamani alifanya? Alikuwa anaongea mabaya kwa mfalme kila siku. Mfalme akachukia Mordekai. Kwa sababu gani? Hamani aliongea mabaya, na Hamani alikuwa anachafua histoire ya Mordekai mbele ya mfalme. Kuna watu wanaweza chafua historia yako mbele ya watu wengine, usitendewe mema. Wakiongea jina yako wanaongea ubaya, wakipresente maisha yako wanapresente kwa ubaya, watu wanaona vitu haviendeke. Kumbe kuna wahamani ambao wako naongea mabaya. Mfalme alitendewaka mema na Mordekai 30. Mordekai alijua siri kwamba kuna mtu anaitwa Begdada ataua mfalme na mwenzake, walikuwa watu wawili, na mfalme hakujua siri, lakini Mordekai alijua siri. Na Mordekai akaenda ambia watu walinzi wa mfalme, kuna watu wawili wataua mfalme, lakini muverifie. Nikukumbushe, mumaisha kila information utapataka usineglige. Hapana kuneglige mwenye source ya information. Bali kwambia fulani alisema hivi na hivi, atanifanya nini? Mungu atanilinda. Hapana kuneglige ka information. Walipoverifie information wakakuta ni kweli wale watu wawili wanapanga kuua mfalme. Mfalme akapana ruhusa, wakakata wale watu vichwa. Mfalme akasema hii andiko mkitabu ya kumbukumbu ya kifalme kwamba kuna mtu anaitwa Mordekai aliweza okoa siku moja mfalme. Lakini Mordekai wakapana ruhusa kwamba apewe nafasi, asiishi tena kumlango, lakini apewe kazi nzuri kwa maana aliokoa mfalme. Lakini watakao execute hii ni wale ambao wanaoshughulika na kuexecute ordre za mfalme. Na alikuwa anaitwa nani? Hamani. Na Hamani ni mtu gani? Adui wa nani? Wa Mordekai. Akaikalia ile sheria inasema kwamba Mordekai ainuliwe. Nataka nikukumbushe, jifunze kuishi vizuri na watu, kwa sababu baraka zako zingine lazima zipite kwa watu. Ikapita 30, Mordekai hayatendewaka ile kitu. Wakuu, watawala, wale wenye mamlaka wakaweka kitu ya pili, wakasema mfalme asione malkia 30 jours. 30 jours ipite, malkia hayafika kwenye mfalme iko, na akienda achinjwe. Watawala wanapanaka mfumo ya maisha. Wale wakuu wanaotawala, anaweza kuwa hata ni mtoto kwa familia, lakini kama yeye ndio ameingia mloge sataniki, ameingia musatanisme, ameingia mu mambo ya giza, mu monde spirituel, yeye ndio na pouvoir, anaweza vuruga familia yote bila kujali ni mtoto wala mkubwa, kwa maana yeye amepewa nini? Mamlaka.
Pembeni ya Jemima kuko couleur pale pale pembeni ya Jemima.
Bwana tusaidie. Lakini nini ilitokea? Maandiko inasema kwa ile siku 30 yenye malkia hataenda kuona mfalme, ndio siku 30 yenye Hamani anapanga kuwaua. Zile siku zenye ulizofika mu maombi ndio siku adui alipata nguvu ya kukumaliza. Maandiko inasema Esther akaomba siku 3.
Hii maombi ya siku tatu ikafanya mfalme akose usingizi. Hakusinzia, akakosa usingizi. Akasema msipige muziki, msilete kileo. Najiuliza kwa nini sina amani? Kwa nini sina raha? Leta kitabu ya ukumbusho. Wakaleta kitabu ya ukumbusho. Mfalme akaanza pekua, akakuta kwa wanaandika Mordekai ni msaidizi yake. Hasa akauliza, huyu mtu aliyenitendea wema, yeye alipewaka nini de retour? Wakasema hakuna. Akauliza, nani iko nje? Wakasema Hamani iko nje, mumuingize Hamani. Mwenye mfalme anapenda kutendea wema, kumheshimia na kumheshimisha. Banaweza mfanye niseme inafaa apande kwa ile punda ya mfalme, atembee kupunda ya mfalme, azungushwe mjini na waseme huyu mfalme anamheshimia, anampendaka. Mfalme akaambia Hamani, utendee Mordekai. Unaona chuki yenye iko nayo inafunga 30 hatendewake wema, lakini mwenye mamlaka alishasema afanye nini? Atendewe wema. Maombi itafungua wema yote ambayo wachawi na mapepo walikalia kwa maisha yetu. Kila kenye tungepata wachawi wakakifunga na mapepo, tunapoomba Mungu analeta nguvu zaidi ya uchawi mpaka unapata maisha yako. Hauna haja ya kuogopa mchawi na mapepo, una haja ya kutafuta uso wa Mungu kwa maombi. Utawala. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza. Tuko na andiko mbili. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza kwenda 4, na tutakuwa na Mwanzo 37 27. Tuanze na Matendo ya Mitume 12.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Panapo majira yale,
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme alinyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Herode akanyosha mkono kutenda kanisa vibaya. Haleluya.
Amen.
Mkono ya Herode, Herode ni mfalme, mtawala. Akanyosha mkono kuwatendea vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Uliza jirani, watu wa kanisa yako kuna watendea nini? Usinyoshe mkono kutendea mwenzako wa kanisa vibaya, utakuwa umefanya makosa. Roho ya Herode.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana
Akaua Yakobo ndugu wa Yohana, akamkata kichwa na upanga.
kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Utawala inafanyaka kila kitu kinapendeza anaowatawala. Amina. Nataka unielewe. Utawala inafanyaga kitu kitakachopendeza wanaotawala. Politicien mkila kitu anafanyaka anatafutaka amo popularite. Bwana tusaidie sana. Ndio maana hata mkampanya anaweza pita hapa anasema ndawa batilia robine ya maziwa. Unajiuliza itakuwa natokea wapi? Murundu kuko tanki kuko maziwa. Ndawatilia robine ya maziwa. Mimi ndawajengea aeroporo Kadutu. Oh, mnapiga mikono. Maana watawala wanafanyaka vitu vya kufurahisha wanaotawaliwa ili utawala yao iwe nguvu. Na kukumbusha, akiwa mchawi katika familia, hata mulale njala, lakini ikifika tu saa 3 za usiku firimbi na leo wakienda mchana kule kuloji kule kubachawi, banapiga mikono, leo uliganye balala njala mwenu omwe vile yeye kwa kinatosha, kwa maana ni utawala inatumikiaka wale wanaotawaliwa. Herode ni mfalme, akagundua utawala wangu iko katika shida, kenye kinaweza tuma niganye confiance tena ya watu ni kuwa watu ya kanisa. Unasikia? Malgré ni vya mubaya, lakini hivi niko na watu wenye watafurahia hiyo naifanya. Yakobo ndugu yake na Yohana akipita pita wakamkamata, wakamchinja. Biblia inasema vizuri, watu wakafanya nini? Wakafurahia hiyo. Herode akasema ni kazi nzuri, endelea.
akaendelea akamshika na Petro.
Akaona hivyo walifurahia Yakobo, nikamata na nani naye kusudi utawala yangu iwe vizuri. Nataka nikukumbushe kwamba hapana chezaka na kitu kinaitwa utawala. Pouvoir inamalizaka. Bwana tusaidie.
Na kuna utawala yenye hatukuchagua lakini iko pale. Kama wakina nyumba kumi wako hatuwachaguake lakini wako. Watawala wa kifamilia hawakuchagulaka mtu akwe baba yako, hawakuchagulaka mtu akwe mama yako, hawakuchagula mtu akwe tate yako, iko tu pale. Yaani kuna mfumo iliyofanyika ikapanga, huyu atakuwa tate yake na huyu, huyu atakuwa baba yake na huyu, huyu atakuwa shangazi yake, iko pale. Utake usitake, iko pale. Hey. Maandiko inaendelea kusema kitu.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Ndiyo.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wane wane wamulinde.
Ndiyo. Ndiyo.
Akiisha baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Amen.
Amen. Wakakamata Petro akamtia chini ya ulinzi, akaleta maaskari akawatia pale ngambo na ngambo, wanamlinda. Asema ilikuwa ni siku ya Pasaka, ilitakiwa wamtoe siku ya sherehe, batu biko bafurahi. Katika furaha yao, kusudi fete yao ikolee, inabidi Petro achinjwe, apigwe, akufe ile siku ya sherehe, watu wafurahi. Haikuomba wamuue haraka haraka. Kuna vile kuna watu wanajua maliza wengine na akili. Watu kama wakina Herode hawa, utawala ya Herode ilikuwa imalize Petro, lakini imalize kwa nini? Kwa akili, pole pole. Mmuti kwanza mugereza, mmutilie walinzi, ili sherehe ile kule siku kule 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 kutuko tunaenda, apatie watu furaha kwa kifo yake. Unaweza fikiri kwamba wote walilia kukilio yako balikuwa na uchungu, kumbe wengine walikuwa angalia kweli kweli alikufa, banakuwa hakikisha. Roho ya Herode inasumbua watu wengi leo, ambao kila wazo yao ni kuua, kila kuwaza yao ni kumaliza wengine, kumaliza karama za wengine, kumaliza huduma za wengine, kumaliza maisha ya wengine, kumaliza ndoa za wengine, kumaliza uzima ya wengine. Herode. Na mbingu zikaangalia, zikatambua kwamba Herode haiko mtu wa mchezo. Na ukipenda kuelewa Herode kama hakuwa mchezo, shuka pale ku 24 yake. Ile tu duza uende ku 24 usikie kitu kitafanyika. Ulikuwa umetoka. Haleluya. Bwana tusaidie. Wakati ya utawala ya Herode, kanisa ikaingia ikapata chair de poule, tuseme hapa kwetu. Kanisa ikakuwa baridi, watu wakaogopa, kwa maana utawala yenye ilikuwa haikuacha hata Yesu apanuke, hata Mungu akashindwa, sijui nifanye aye. Herode akaingiza mwiba mkanisa. Kuna watu ambao kama wangali mu maisha yako hautaendelea. Ni Herode. 24 inasema nini?
Neno la Bwana likazidi na kuenea. Amen.
12, 24, panda ku 23 kidogo.
12. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumupa Mungu utukufu.
Mungu alipiga Herode kwa maana Herode hakupatia Mungu nini? Mkufanya nini? Mkupiga kanisa. Wakati Herode alisumbua kanisa, akanyang'anya Mungu nini? Njoo unakajikuta Mungu anakuponyesha, watu wanasema ni juu ulikunywa dawa. Mungu alifanya muujiza hapa. No, hawataki kurudishia Mungu utukufu. Kila mtu mwenye hapendi kurudishia Mungu utukufu anachokozaka hasira ya Mungu. Utawala ya Mungu haiwezi kukubaliana na mwenye hataki kuirudishia utukufu. Hakuna utawala inaitikaka opposition. Ndio maana Yesu akifundisha wanafunzi kuomba, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako. Ufalme ni utawala. Haleluya. Na Luka sura 9 maandiko yanasema Yesu akaita wanafunzi akawapa uwezo na mamlaka. Uwezo na mamlaka ina represente utawala. Hakupatia Mungu tukufu, Mungu akampiga. Kisha
Kwa sababu hakumupa Mungu utukufu.
Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Amen.
Kisha 24,
Neno la Bwana likazidi na kuenea.
wakati Herode anakufa, njoo neno la Bwana likafanya nini? Likazidi na likaenea. Yaani baada ya kifo ya Herode, neno la Bwana likafanya nini? Likapanuka. Ukitaka fanikio maisha, toka katika utawala mbaya wa shetani. Jua kuambia Mungu, tosha roho yangu chini ya utumwa ya watawala wa shetani, wachawi na mapepo, ili nipanuke nienee. Mungu aliona kalikile moja tu yenye naweza nisaidia ni mpaka Herode afanye nini? Akufa. Nilikuwa mimi natangaza katika jina la Yesu, ule ambaye anatuma hauendelee ifo atoke. Ule mwenye anatuma hauendelee ifo atoke. Ule mtu mwenye anatuma hauendelee ifo. Nilikuwa nasema afanye nini? Ukitaka elewa hii, soma Isaya sura 6. Maandiko yanasema baada ya kufa ya Uzia, Isaya akamwona Mungu. Utawala ya Uzia ilifunga Isaya asione Mungu. Utawala ya Uzia ilifanya Isaya aishi giza, aishi mateso na Mungu asionekane. Kuna watu hautaonaka Mungu ukitembea na wao. Amina. Na utakumbuka kwamba kama hauone Mungu na hauwezi ona uzima. Kama hauone Mungu hauwezi ona afya. Kama hauone Mungu hauwezi shuhudia. Kama hauone Mungu hauwezi toka mu vifungo vya giza. Lakini maandiko yanasema alipokufa Uzia, ndio Isaya akaona Mungu. Mbona Uzia ni mfalme wa nchi na Isaya ni profeti? Tena Isaya ni nabii mkuu katika manabii wa Biblia. Isaya ni profeti asiye wa kawaida. Lakini kuna utawala iliyoingia ikafunga asione Mungu. Sijui Uzia alikuwa anafanya nini, iliperturbe mpaka monde spirituel, mpaka Isaya akashindwa aona Mungu. Kama nabii haone Mungu, watu watamuona? Kumbe utawala ya Uzia ikaingiza giza. Mnaweza pokea mgeni mnyumba, anabadilisha mfumo wote ya maisha mnyumba. Hata kukula inakuwa shida. Kwa maana kila mnapopokea mgeni mnapokea na Mungu wake. Na mnapokea utawala yake, roho yake, nguvu zake. Anakuwa representant au representant wa kitu fulani Mungu. Ndio maana Yesu anasema hivi, nyinyi mko kudunia wanafunzi, mko mnaomba ufalme wa Mungu fanye nini? Ikuye iba projecte kwenye mko. Ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Haiko kwa watu yote, kushie. Kama ni mchawi pokea munyumba, safiri bitalia hata kosa ile juko mwako. Na banaweza kwa kumtembelea kuangalia kwa watoto wangapi na mko na nini na nini munyumba. Banaweza kuja. Utawala. Kinachosumbua watu ni nini? Ni utawala. Hata Afrika tuko na shida mingi iliyosababishwa na nini? Atusaidie Yesu. Nitakukumbusha kwamba mateso ya kanisa na kifo ya mitume ilipatiaka Herode success. Herode akakuwa mopao, akakuwa na success, akakuwa na furaha, akaendelea, akainuka. Lakini Herode hakujua kama niko mimi nachokoza deja affaire na nani? Na Mungu. Juu maandiko yanasema kwa kitabu cha Zaburi, usiwe na neno na mtu Mungu ampendai, kwa maana Bwana ni mtetezi wake yu hai. Usiku na mchana analindwa na nani? Tena anayegusa mpakaliwa mafuta wake ni kama anayegusa kwa mboni ya jicho la owende. Je, mpakaliwa mafuta haiko wahubiri, manabii na mitume, mapasta, wazee wa injilisti? Hapana, ni kila mwenye na moyo safi. Sawa, Mathayo 5:8 nasema heri wenye moyo safi kwa maana watamuona. Ukitaka kuwa mpakaliwa mafuta wa Bwana, uende kwa Mathayo sura 5 mstari wa ngapi? Wa 8, ambayo inasema heri wenye moyo safi. Pigana sana kuwa na moyo, maana utamuona Mungu.
Sawa. Amen.
Kuna watu wamejulikana kwa ubaya yao, watu kama wa Hitler. Hitler ni mtu hatari wa dunia, aliua watu sana. Hitler leo iko na historia, anajulikana kwa kuua. Kuna watu wakina Charlemagne walijulikana mkuua mumabaya. Kuna watu wakina Jeanne d'Arc walijulikana kwa kujitoa muhanga.
Sasa kila mtu yuko na gisi alitembea akafanya ajulikane. Unaweza julikana kwa mazuri wala kwa mabaya, lakini nikushauri, afadhali ufanye mema, wakikukumbuka watakumbuka mema. Ukifanya mabaya wakikumbuka wanakumbuka mabaya. Kitabu cha Mwanzo 13, tusome ile andiko la pili. 37 27 inasema nini? Kitabu cha Mwanzo. Kisha tukienda kwa 39 mstari wa kwanza. Nataka uelewe juu ya utawala gani yenye inatembea kwa maisha yako. 37 27.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Haya
Mbele ya watu.
haya, na tumuuze kwa sababu Waishmaeli hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isiushuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, ndugu yake.
Na
Wakakubaliana. Amen.
Rudia usome.
Haya, na tumuuze kwa hawa wa Ismaeli, wala mikono yetu isishuhudu.
Kiswahili kingine inasema, nisome kwa Kiswahili kingine.
Kujeni tumuuze kwa Waismaeli, wala mkono wetu usiwe juu yake,
Mkono wetu usiwe juu yake.
kwa sababu yeye ni ndugu yetu
Ni ndugu. Sikia, wanaonesha kwanza huruma. Huyu ni ndugu yetu, tusimuguse, lakini tumuudhishe kwenye watamuua.
na mwili wetu. Ndugu zake wakamsikia.
Ndugu zake wakamsikia.
Wamidiani wakapita, wakafanyizi biashara, wakavuta, wakapandisha Yosefu toka birika, wakauza Yosefu kwa Waismaeli kwa vipande 20 vya fedha, wakaleta Yosefu kwa Misri.
Mbili vya fedha.
Amen.
39 39.
39.
Wanasema ni ndugu yetu, tusimuguse tusimuguse, tumupande. Sikia hii akili wanatumia. Mstari wa kwanza.
Na Yosefu aliletwa chini kwa Misri.
Akaletwa kwa Misri.
Potifari akida la Farao mkubwa wa walinzi Mumisri akamnunua kwa mkono wa Waismaeli walioshuka naye kule.
Amen. Sifa kwa Yesu. Asante Baba. Sikia utawala. Yusufu iko na ndoto. Alilota nyota 11, alilota mwezi, alilota jua. Mungu iko pamoja naye, lakini chini ya utawala ya mandugu yake wenye biko na chuki. Huwezi ona Mungu chini ya utawala ya mapepo. Huwezi ona Mungu ukishirikiana na watu wabaya katika ubaya. Kuna watu wanaweza maliza Mungu muwe, haukufanya dhambi, lakini wanakufanyia shauri, wanakutosha hapo Mungu. Unakiacho kuta Mungu hakuwake tu. Baba anaambia Yusufu, bandugu yako yuko anachunga kondoo kule, wende watembelee. Lakini wao walikuwa wamejenga deja utawala ya chuki kwa ajili ya Yusufu. Wamejenga kifo kwa ajili ya Yusufu. Na Yusufu anakuja, walipomwona kwa mbali wakasema, tazama bwana ndoto. Tazama hayafika. Tazama bwana ndoto. Vita tunapitiaka mara nyingi ni ile yenye inataka kuzuia usifike kwa mpango wa Mungu. Yeye hakujua kama wenzake biko na chuki. Yeye hakujua kama wenzake bashapanga ubaya. Akakuya, na alipofika walimshika, walikamata chakula wakakula. Wema yake walijua, alituletea chakula. Hata kama anafanya wema, lakini vile siku tulishakuwa na chuki, lazima wema alifanya isifunike chuki yetu. Lazima chuki iwe tu chuki. Wakakamata kwanza chakula, amujiulize watu walikuwa na roho gani?
Banakula kwanza chakula na balete. Mais habachange version, banamrukia. Bakamvua manguo. Kuvuliwa nguo ni kuimwa utukufu, ni kunyang'anywa utukufu, ni kufedheheshwa, ni kuaibishwa. Mungu akuokoe na wanaokuaibisha. Mungu akuokoe na wanaokufedhehesha. Mungu arudishe heshima yako kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza kazi yake ni kufedhehesha, kazi yake ni kuchafua, lakini rudie kwa Mungu akupe heshima. Atukuzwe Bwana. Wakamvua vazi, lakini walikuwa na akili, bakachinja kondoo, wakamata hii vazi ya Yusufu, bakaipagala damu ya kondoo, wakapelekea baba. Baba akafanya kilio. Kuna watu washaka bakia biko wanalia kuliko wapigana. We pambana. Yakobo, unafanya kilio ya garso wako Yusufu. Uliona kaburi? Mbona hakuna kaburi? Sisi wakuba kuprove kaburi njoo hii tulimuzika hapa. Na mtazika hii mtoto baba yake haiko. Yakobo hakuenda mwa ile maparametre yote. Acha nikukumbushe, kuna watu wenye walishaka waambia hautaponaka. Na shaka jambia sitaponaka. Bashambi hautaolewaka. Na kajambia sitaolewaka. Hautajengaka na kajambia. Me aye wewe unafanya kilio kwa habari ya jirani. Me wewe babake na mtoto bakuoneshe ile kadavu. Bakuoneshe mwili. Lakini Yakobo anafanya kilio bila kuona mwili. Leo kataa kuitwa mzoga. Kataa basi kufanyia kilio. Katala, usitike kufa kirahisi. Usitike kushindwa. Bado ingali inawezekana. Usitike kutembea mversio ya watu. Ndio maana Bartimayo walimwambia nyamaza wewe kipofu, acha kelele. Akasema hivi niko nafanya kelele kwa mwenye aliumbaka macho, sitanyamaza. Juu nikibakia na waheshimia mimi na nyamaza hapa. Akipita hii macho itabakia hii macho. Kuna watu wanaweza taka kubaki mwa ile situation. Lakini mwambie Mungu unikumbuke. Bwana Yesu nisaidie. Mungu anataka watu wamtumainie. Mungu anataka watu wamtegemee. Mungu anataka watu wamrudilie. Mungu anataka watu wamfanye priorite ya maisha. Maisha haitoki muwerevu na ujanja, inatoka mkumwamini Mungu. Tuitike tena Mungu atuponye, tuitike tena Mungu atusaidie, tuitike tena Mungu atushughulikie, tuitike tena Mungu atuongoze, tuitike tena Mungu akuwe wa kwanza maisha yetu. Na walivua Yusufu mavazi, wakamtupa mshimo. Lakini Yuda akasema, huyu ni ndugu yetu, huyu ni damu yetu. Balikuwa wangali na dhamiri, tusimuue sisi. Hivi Waismaili wanakuya, tumupane Waismaili wamununue. Nitakukumbusha kwamba kuna wafanyabiashara wanaofanya biashara maisha ya watu. Maisha yako ni biashara. Kuna watu waliinuliwa hapa, waliinuka wakageuka wateteaji wa wanawake waliobakwa. Majina zao zikapanda mpaka kwa Umoja wa Mataifa mpaka na dunia, kwa sababu kubakwa yao ikageuka biashara ya wengine. Kuna wengine wanatajirika. Usifikiri kwamba magumu yako itabakia magumu ya watu wote. Magumu yako inaweza kuwa biashara ya wengine. Sifa kwa Yesu. Atukuzwe Mungu wetu. Atukuzwe Mungu wetu. Atukuzwe Yesu. Wakasema wafanya biashara wanakuja Waismaeli, na mtakumbuka kwamba Ismaeli ni tate yake na Yusufu. Hakuna mtu anakufiaga mikono ya tate yake. Waismaeli, hamkumbuki kwamba Sara alipokosa kuzaa aliambia mume wake amchukue Hajiri. Hajiri akazaa kijana anaitwa Ismaeli. Hawa Waismaeli wanatokana na Ibrahimu lakini kwa mwanamke mwingine, na Yusufu anatokana na Ibrahimu kwa Sara. Wakamtia kwa tate yake. Nataka niseme kwamba Mungu hataacha uende nje ya maono. Waismaeli hawakumfanya Yusufu ubaya, haiko kwa sababu walimpenda, ni kwa sababu ni tate, ni damu ikaongea, wakamlea. Ndio maana walipoenda kumuuza walimpeleka kwa Potifa. Potifa haiko n'importe qui, ni mkuu wa majeshi. Kwa huruma ilifanyika mbeba kwenye Yusufu atapata chakula. Juu kule Misri kulikuwa masikini penye Yusufu angeishia kusukula masahani na ya matembele na mshogoro. Ilibidi kwa huruma wambebe pale kwenye atakuwa anapata frita, atapata nini. Lakini nitakukumbusha, unaweza fanyikiwa fasi, lakini ni chini ya utawala mbaya. Yusufu alienda tawala masamaki, alitawala chakula, akapata vitu viwili maisha. Kitu ya kwanza, ndoto ikafanya nini? Ikakata. Kuna mtu mkishirikiana naye, ndoto ya maisha yako inabadilika.
Hata kama ulikuwa na waza, ulikuwa na waza. Nianze weka lumwa lumoya, yeye anakuambia avec 1000 francs unaweza fanya nini? Si tukunywe pombe. Mais ile 1000 francs ukipana kwa avec, ukipana kulikilima. Mais yeye anakuonyesha 1000 francs haiko kitu, anakusukuma mwikunywe pombe, anakusukuma kwa makahaba, anakusukuma kuteta. Na ndakukumbusha kuna vitu vyenye mwanaume akifanya, mwanamke akivifanya vinamwaibisha. Ndio maana dunia inashangaa ikiona mlevi wa mwanamke. Mlevi wa mwanaume na wa mwanamke, mlevi wa mwanamke anakuwa na aibu. Ni aibu. Mwanaume anavuta sigara na mwanamke anavuta sigara, lakini ile dunia inahukumu mwanamke. Hatuko sawa hata kama mko na onifame, hata kama wanasema kama droit ya nini sijue, mama ubakie mama. Kuna vitu vyenye hawezi fanya na ukivifanya na aibika, unatukana, unadharaulika. Kwa kuitika kukua mama. Kukua mama haiko faiblesse. Sasa Yusufu, ndoto ilipotoka utawala ikabadilika. Bwana tuhurumie. Alitoka mule akaenda mu prison. Nataka nikukumbushe kwamba utawala, mbona wanatia Yusufu mu prison bila kumsambisha? Kwa nini basimsambishe? Plaignant ni ule mama. Si tufungule basi dossier twende ku parquet usambe. Lakini utawala ndio ilikuwa inashindana na nani? Na kazi ya ile utawala ilikuwa ni kutaka Yusufu asifikie ndoto yake. Na kukumbusha kwamba kinachokuwinda hakikuwinde juu uko mrembo, kinataka kile kikiko muweye, kile kinaweza changer dunia. Ndio vita. Kama Yusufu alitaka kukataa Mariamu, haikuwa volonté ya Yusufu kukataa Mariamu, ilikuwa ni plan ya shetani kuacha mimba ya Yesu ibakie bila responsable, akufe na maibu, dunia ibakie mugiza. Mwe muko mimba ya neema. Mwe muko mimba ya baraka. Ndio maana shetani iko anapiganisha watoto, anapiganisha maisha yako. Anajua wewe ukipata kazi, chakula yako itaenda geuza kanisa. Anajua ukipata kazi unaweza uza bafle. Ukipata kazi unaweza ma mikrofoni. Ukipata kazi unaweza vunja hii kanisa unajenga kubwa. Ndio vita yako. Lakini usiache maono yako. Utawala ya shetani, utawala ya familia. Kila familia iko na utawala. Na tumeongea kwamba kila familia iko na kilima, kilima ba fulani hivi, kilima ba fulani. Na kwa juu ya vilima vya kabila kuna utawala inayoongoza hiyo kabila. Juu ya vilima vya kabila kuna utawala inaongoza mafamilia. Hata kama wewe hauioni, hauijue, lakini ujue kwamba kuna watu wanasiejaka usiku na mchana juu ya familia yenu. Na hii utawala ndio inapangaka kwenye familia yetu, hao watoto watakuwa namna gani. Ndio maana mafamilia zinaweza kuwa 10 fasi moja na ziko na watoto ya tabia tofauti. Juu tabia itatokana na jinsi wale wazee waliamua. Bwana tusaidie. Acha niwakumbushe kwamba mu monde spirituel hamkwake innocent. Oh, mie bandugu mimi bananione mimi kwangu innocent, akwake innocent. Utawala inaexecutaka tu. Na utawala ikikutafuta inakupaka hatia. Sijui mtu atanielewa. Tujifunze kidogo kitabu cha Mathayo sura 14 mstari wa 6. Maandiko inasema siku ya kuzaliwa ya Herode, Herode akasema mwenye atacheza kuliko wote nitamupa zawadi, kile kiatanilomba ndamupa. Nani anasema vile? Mfalme. Na akaweka kiapo juu mfalme akisema manake analapa. Maandiko inasema kuna binti anaitwa Herodia. Na huyu Herodia ni mtoto mloko yake na Herode mfalme. Herode mfalme alikuwa na mdogo yake anaitwa Filipo. Na huyu Filipo akakufa mapema, akaacha mwanamke. Herode akapenda mke wa mdogo yake Filipo, akataka amuoe. Yohana Mbatizaji akaenda akamwambia, haiwezekani kwa sheria ya Israeli mkubwa akamate mke wa mdogo, haiwezekani. Huyu mama alikuwa tayari aolewe na nani? Na bwana mkubwa bwana yake, kwa maana atakuwa malikia deja mke wa mfalme. Yohana akasema alikuwa malgré Herode alikuwa mfalme, akaheshimia kinywa ya Yohana. Lakini akasema naye, hivi unakatala nisioe mke wa mdogo yangu? Nikimkamata na watu wanakuheshimia sawa profete, batanipiga mayibu, utawala wangu itafanya nini?
Kumbe juu kulinda utawala wangu, mwanamke mimi namwacha, lakini wewe Yohana mimi nakutia mprison. Unasikia ile kile pale? Donc sitakuua, sitakupiga. Hivi unanikataza mwanamke, nikimkamata kwa kinguvu ndaharibisha. Kumbe wewe mwanamke vumilia ubakie kule juu ya Yohana, lakini Yohana mimi namtia mprison. Na itatokea juste anniversaire inafanya nini? Sema Bwana Yesu, unitoe mkalikili ya shetani kwa jina la Yesu. Shetani anakuwa na makalikile moya kama una akili. Kuitika kama mwenzenu yuko mvita na shetani ni mpaka mpate neema. Shetani anapiga kalikile mpaka anaelewesha watu wote kama ile neno ni kweli. Ukiona uko mshida na watu wanaitika kweli mwenzetu uko mshida na ni ya bongo, maana yake uko na neema. Ndio shetani yeye pekee anakuwa na faire convaincre watu kama hii kitu. Mungu atupatie neema. Niko nasema Mungu atupatie neema. Sasa Herodia mtoto wa Filipo akacheza, shetani akamregeza kiuno, akamupa maformuli za kucheza, watu wote wakapiga mikono. Mfalme akasema asante sana, tena mtoto wa mdogo yangu naye anacheza mzuri muichi yote, kipande ya nchi nikupatie, nivide konte yote eleta nikupe, nikupe nini fie wa mdogo yangu? Akamwambia mbele niseme ngoja nimuone mama utawala. Mama mimi napiga kazi kule. Bana niambia nilombe kenye mimi na kama ni nchi, kama ni kipande, kama ni nini. Sasa hapana, tulombe vya mingi mingi. Wewe ndio lombe kichwa ile kubaki kwa mpuzi. Lomba kichwa batetie msombe. Bakiipata wanapata nini? Usiniulize. Lakini nakwambia utawala na ganya katuma intérêt yake. Njoo kwenye kuna barudisha tu pale. Utawala naonaka tu ni nini? Ile maendeleo yake. Kama wewe hautaolewaka juu tata yako aendelee kuishi, utakufaka ukuolewa juu mzee wake mzuri. Kama wewe hautazalaka juu kakako kwenda magari, wewe maana wewe tu utakufaka na mundinda. Gari zitakuwa zinatembea ndio watoto wako bana. Ni utawala. Muvitu ya kiroho ni hivyo, hamna blaki. Mtoto akiambia papa mimi nakuya ndio vile mimi nakulomba kichwa ya Yohana, na mama kisha mpatia kisu na sahani. Na kisu na sahani hii mniletea hapo. Maandiko inasema mfalme kashangaa. Unalomba nini? Si kichwa ya Yohana. Kichwa ya mtu. Ule ni nabii wa Mungu yuko mu prison. Asa ndio mimi nalomba. Maandiko inasema kwa ajili ya kilapo yake. Kwa ajili ya nini? Ilibidi bakate Yohana kichwa hata kama hana kosa. Wakapatia askari ile kisu na sahani, bakaenda ku prison, bakakata Yohana kichwa, bakaitia ku sahani. Mwenye anakupangia kosa hata ujitetee itabakia kosa. Na usimuulize juu ya nini. Yeye anajua ni juu ya nini. Wakaleta kichwa Yohana. Watu wote wakabakia baridi mpaka mfalme fete kaisha, akasikia stress, akasikia uchungu. Yohana anakufa, anakufa kwa sababu ya utawala. Hakuna kisi mfalme adevie ile neno, kwa maana alilapa na neno ya mfalme vile ni kiapo lazima itimie. Niko nataka kuuliza mbele kule kwenu balilapaka nini juu yako? Balilapaka nini? Nini kule kwenu ilisemewaka? Unatia makeup ni mzuri, unavala vest ni mzuri, unavala chemise ni mzuri, unavala kiatu ni mzuri, ulipagana mafuta ni mzuri, lakini ile kilapo inaweza vutikana juu ulipagana mafuta. Nataka nimalize. Amen. Twende Wafalme wa Kwanza 22:5, tutaruka tena ku 19 22. Nataka twende ku 22:5. Wafalme wa Kwanza, tusome maandiko 22:5, Wafalme wa Kwanza. Leo tutakuwa kwa siku ngumu sana. Leo ukishambulia shambulia roho ya Herode. Banajua Yohana hana kosa, lakini wanaamua wamkate kichwa juu ya kufurahisha kafiri.
Wafalme wa Kwanza
22:5.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Na Yosafati alimwambia mfalme wa Israeli,
Yosafati anaambia mfalme wa Israeli nini baba?
uulize leo, ninakusihi kwa neno la Bwana.
Uliza leo. Aha. Kwa neno la Bwana.
Pale pale mfalme wa Israeli alikusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia,
Mfalme Yosafati anaambia Ahabu, tuko tunaenda kuvita. Eske tulishapata akoro ya Mungu tuende kuvita? Nikuulize, ulishapata akoro ya Mungu kwenye uko hapo? Ulishakuuliza Mungu mbele ufanye kitu? Unaanza kazi yako vikishindikana na laumu Mungu. Eske unauliza Mungu? Yehoshafati anasema malgré tuko na majeshi na tuko na nguvu, ili tuganye hii vita, we uliza kwanza Mungu anasema nini? Utawala ya shetani kusudi ushinde ni mpaka ukuwe na utawala ya Mungu pamoja na wewe. Amina. Sikie, na mfalme alikuwa na manabii 400, lakini ni manabii 400 wenye watatengeneza yao utawala. 400 prophètes.
niende juu ya Ramoti Gileadi kupiga vita au niache?
Gileadi. Ndio.
Wakasema, panda, kwa kuwa Bwana atautia
Mwako.
mkononi mwa ufalme.
Kenda, uende 19.
19 yake inasema hivi:
Ndio. Ndio.
Mikaya akasema,
Mikaya akamwambia mfalme, sikia.
sikia basi neno la Bwana. Niliona Bwana akikaa katika kiti chake cha ufalme,
Sikia, niliona Bwana muutawala yake, ndio muverso ingine. Niliona utawala ya Bwana mie leo. Iko mkite naikala mutrone, mkite ufalme.
na jeshi lote la mbingu wakisimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Na majeshi ya Mungu ilikuwa.
Bwana akasema, ni nani atakayedanganya Ahabu?
Bwana akasema, sikia kikao, sikia renyo ya mbinguni. Utawala ya mbinguni iko mrenyo, lakini biko natafuta un menteur. Msema wongo umoja ajipresente, mwatende danganya mfalme.
Ni nani atakayedanganya Ahabu apate kupandia Ramoti Gileadi aanguke kule?
Akufe.
Na mmoja alisema hivi na mwingine hivi.
Na mwingine hivi. Balikosa conclusion. Hakuna kisi msema bongo apatikane mbinguni. Sasa kulikosekana ata intervenir pale. Shetani toujours yeye ni agent de récupération. Haizi kosa.
Akatoka pepo
Akatoka pepo akamwambia mubaki na mtakatifu shitu shakaharibika. Mwache niwasaidie.
akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema mimi naenda.
Amen.
Mungu nakashangala akamuuliza, wote muda gani utafanya aje? Sikia sasa.
Bwana akamuuliza, kwa namna gani?
Bwana akamuuliza kwa namna gani mbinguni kule pepo itafika kwenda kikao ya watu ya Mungu kumaliza kiburi ya Ahabu. Kuona watu napendeza, kumbe yuko na kupangia. Ukipata leo sidharau mwenye yapata. Maisha ni tu tu. Biblia inasema kiburi itapeleka mtu mabaya na mnyenyekevu atainuliwa. Acha kucreate conflict watu, acha. Maisha hii iko compliqué, iko très bizarre. Hatujui nini atakusaidia kesho. Mungu akashangaa. Pepo anasema, wewe ninasema ni pepo. Batu yako hawezi weza hii kazi, sisi tunawezaka hii. Mimi namwambilia, kama unamwogopa mimi acha ya kuambilia ambilia. Batakukata ulimi. Hello. Hello.
Akasema, nitatoka na nitakuwa pepo ya uongo kwa vinywa vya manabii wake wote.
Akasema, vya manabii wote. Mie calcul yangu bale maprofete yake ndio ndapitia, ndakuwa pepo ya uongo, mimi ndakuwa natabiri ndani yao. Niko nataka kuuliza kama profeta wako anatabiriaka na roho gani, sijui. Niko nataka kuuliza zile nyimbo naziimbaka na roho gani, sijui. Niko nataka kuuliza ile Yako ni roho gani inakuwa moyo? Sijui. Inawezekana ushakupatia pepo moyo. Nashangaa na andiko mbili. Hii andiko nikisoma nashangaaka. Na andiko ya pili maandiko inasema roho mbaya ilikuwa inatoka kwa Mungu ikawa inaingia Sauli akawa anaanguka kama kifafa. Nilikuwa najiuliza roho mbaya ilikuwa inatoka wapi kwa Mungu mpaka inaenda kamata Sauli? Roho mbaya inatoka wapi kwa Mungu inaingia nani? Sauli. Ya Mungu
23.
inasema
Basi tazama, Bwana ametia pepo ya uongo katika vinywa vya hawa manabii wako wote, naye Bwana amesema mabaya juu yako.
vya manabii. Mabaya. Bwana anaweza sema mabaya juu yako kama uitike kubadilika. Oh, sema baba, sema, sema. Mungu anaweza sema, lakini alisema nini? Usishawishi Mungu kusema. Anaweza sema vitakushangaza.
Pale pale akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana,
Pale pale Zedekia mwana wa Kenaana mkubwa wa wale wanabii 400 wenye bashaingiliwa na pepo akamlasha.
akapiga Mikaya kofi,
Go! Nabii anaweza piga watu nini? Pa, akampa kofi.
akasema,
Baba mtembee mzuri, kuna watumishi wa Mungu wa shetani alishaingia. Ukimtia kwa macho anakulasha. Unaona kama conflit huyu Zedekia anaona aye Mikaya ana dévoiler secret. Pepo inaisha retrouver kama Mikaya aliniona. Mimi niko mkate sa prophète ni matabirie mema. Hakuna kuitika tena mashauri, hakuna kuitika kuonywa. Huyu anatafuta kuonywa, akampa kofi na akamwambia kitu. Je, akasema
akasema, roho ya Bwana ilitoka kwangu njia gani ili aseme na wewe?
ikaenda kwenu.
Mikaya akamwambia,
Mikaya akamwambia, tazama,
tazama, utaona siku ile wakati unapoingia chumba cha ndani kwa kujificha.
wewe uona nipiga kofi, sitakurudishia. Utaona utajifichika mchumba, watatafuta hapa mimi sasa nini? Pepo itawaacha mnafedhereka hapa.
Mfalme wa Israeli akasema,
Mfalme akasema nafanya tutashia.
kamateni Mikaya
Mkamate Mikaya
na kumrudisha kwa Amoni mkubwa wa mji na kwa Yoasi mwana wa mfalme, na mseme, mfalme anasema hivi, wekeni mtu huyu katika kifungo na kumulisha kwa chakula cha mateso
mumweke kwa mwani mlinzi wa prison. Afunge. Mfalme anasema chakula mateso ndio mvungure, uchumvi, makali, wanaweza kupatia ile kitika, wanaweza kupatia kitika moja huko unakula kwa mateso. Nini nakupatia mateso? Utawala. Uko juste, ulisema kweli. Mungu anakujua, alikufunulia. Lakini juu unaleta mwangaza muutawala ya giza, batakukulisha kwa mateso. Ndio maana usishangale na rasoka uchungu. Biko nakukulisha chakula ya mateso. Usishangale mboga buchungu, muhole. Usishangale bugali ya muhindi na maharage na mafuta. Wewe kula. Kuna utawala inasema ukule. Kula ile utakuja kesho. Mungu ataleta mwangaza. Giza haitaendelea kutawala. Giza haitaendelea kukufunga. Mungu ataleta nuru yake. Lakini kuna utawala ilisema ukule kwa mateso.
na maji ya mateso
Akunywe na maji ya mateso.
mpaka nitakaporudi kwa salamu.
Kwa aseme akina tesekana kisema narudia salama. Ona vile uko natesekana jiba na kulogea watoto wote baharibike juu babo bafanikiwe. Banatafutia salama yao mateso yao. Leo Yesu amebadilisha. Mtu wa imani aseme amina. Mikaya atamwambia
Mikaya akasema, kama ukirudi kabisa kwa salama, Bwana hakusema kwa mimi.
mfalme hakusema nini? Amen.
Akasema, sikieni ninyi watu wote, amen.
Amen. Ninaitika kuteseka. Mimi huyu mwanaume akirudia, manake Mungu hakusema na mimi. Kuwa na confidence, kuwa na uhakika na Mungu. Haleluya. Ukuwe na uhakika, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali na wafalme wa giza na wakuu wa anga, watawala wabaya. Tunataka omba dakika fupi ya kuambia Mungu, unitoshe chini ya utawala mbaya. Mikaya anasema niliona Mungu anaikaa na malaika Wako pale, majeshi yake iko pale, biko wanajiuliza koma utakufa. Tena Biblia inasema apres miaka 3, haikuwa siku moja. Yaani kikao ilishindikana ya kwanza, ya pili ikashindikana, mpaka ilifanya miaka ngapi? Na wauliza mwele miaka 3, Ahabu hakuwa na jenga, hakuwa na kula, hakuwa na takata, lakini mbingu ziko zinafanya nini? Ziko zinapaa. Wakati usiwazi gisi ulipita barabara, gisi uko pale unavala, gisi uko na $100 mnyumba, gisi uko na $1000, gisi uko na chakula mstoke, maana yake ulishagania. Uyaganie, inafaa ujue nini vitu wanasema juu yako. Kule kwenye wewe hauko wanasema nini? Ile lugha yenye wewe hauko nasikia ni lugha gani? Ni shauri gani kwa uturu yako? Ni watu gani na viko wanasema nini? Na viko wanapanga nini? Kuna watu wanaonekana dhaifu nje kwa macho, ndio wanamalizaka watu wakubwa. Mtakumbuka Samson alikuwa na nguvu nyingi za kuombola milango, za kuua watu 1000, za kufanya nini. Alikufia kumiguu ya Delila. Mule mavita mdogo mdogo unakuwa na dharau, ndio mnamalizanaka bule. Pale kunegilisha kabule mavitu na kunegilisha negilisha. Una sijui uko na roho gani wa Mungu mpaka unadharau mwenyewe kwanza na kusema vibaya mkartie na unasema Mungu atakupigania. Wewe hauko sawa. Ema Mungu atakupigania. Beba tu mbele utapata pitisha mkisu ushangaze. Mtu akiamua kusema vibaya, jitenge. Yaani matokeo yake utaenda kazi sawa. Nimalize kusema wakati Yezebeli bwana yake anarudia anamwambia, mimi nakosa ile shamba ya Naboth. Ile shamba baba, bibi yangu mimi naikosa. Bibi alimwambia kana, wewe kula kitu za shamba ndakupa. Wewe kula. Mbona mfalme njoo mwenye Naboth angeogopa, njoo mwenye yuko na vyote. Me Naboth akiombea maadui alikuwa anaombea Mungu usitikake mfalme Ahabu aniue. Kumbe Yezebeli ndio atamuua. Unaona mbuzi soko nayo kulukamba. Ndio naangalia chini pole. Kumbe haiko chini itamuua. Ule mchungaji ndio atamaliza kisu. Haleluya. Haleluya. Mfalme akasema njoo vile, akalamu akakula. Nini hawa Yezebeli alifanyaka? Akaandika nyaraka kwa mkono ya mfalme, akakamata kashe mfalme akaipiga kwa hii barua. Akaandikia watu wenye nguvu, watu wenye nini katika nchi ya Israeli, akawaambia museme Nabothi alitukana Mungu na alitukana mumuue. Museme vile. Akaandika barua akapiga kashe. Sijui barua gani ilishaenda na kashe iko hapo. Sijue. Watu wenye nguvu waliposoma barua kwani ni barua ya nani? Ya Yezebeli. Sasa huyu tuna Nabothi mmoja. Petit problème. Ndio. La mugambo, la mugambo, la mugambo, la mugambo, watu wanakuja. Kuko neno, kuko neno. Na basi chakula watu wangapi? Bawili watasema kama ndio walisikia. Watu wasio kuko watu lakini ni watu wenye hawafai. Iko tayari kwa vyote. Ba avocat de diable. Tulisikia, tuliona. Na kuna mtu anaweza kusema mimi ndio mimi namjua sana. Ili ushuhudie kuwe na nguvu inabidi aseme anafanya nini? Sasa wakakuja pale. Wakasema bandugu tuko na neno. Wakasema mseme. Mnaona huyu Nabothi alitukana Mungu na alitukana mfalme. Mtuambie na nyinyi anatukana Mungu anatukana mfalme bila kuwaka hai. Huyu hayamaliza. Wapila kichoka ndio na mimi nilisikia. Nilisikia mimi niko shahidi. Na sheria inasema neno kikiwa na watu wawili maana yake inakuwa nini? Muamue sasa nyie peke. Watu wenye nguvu wakisema hakuna vya kuamua ni kumuua. Kalikile yote ilishafanya nini? Utawale kamaliza maisha ya nani? Shamba ikaenda kwa nani? Mungu akuokoe. Mungu aniokoe.